Wa shirikisho la mpira miguu duniani FIFA ambaye ni Fatma Samoura amesema ameweka mikakati kabambe ya kustawisha kandanda ya wanawake. Samoura, raia wa Senegali ambaye alihitimisha ziara yake ya siku mbili na kuondoka humu nchini hii leo, alihudhuria fainali ya dimba la CECAFA uwanjani Kasarani hiyo jana, ambapo Vihiga Queens ilishinda CBE ya Ethiopia mabao 2-1 na kufuzu kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika nchini Misri mnamo Novemba mwaka huu.
Women football in Kenya, I can only say congratulations to the very active president who believes so strongly in football that he has committed personally to be at the next World Cup in New Zealand and Australia. So I look forward to seeing Kenya women's team qualified for the upcoming World Cup in 2 years' time. We are strongly committed in developing women football. We want to see better performing African teams when we qualify during the qualifying phases for the World Cup in 2023, which will be played for the first time in the history of FIFA in two different confederations. And we want Africa this time to do even better than what we have seen in France 2 years ago. FIFA invested $1.5 billion in women football under the cycle 2019-2022 because we have a clear objective is to have 60 million women football registered by 2026.